Juu ambayo imemsaidia kunena kwa lugha, lakini kiwango cha juu cha Roho Mtakatifu, mara nyingi tumekuwa tukifundishana, ukitaka ujipime une Roho Mtakatifu, pima matendo yako ya kila siku tu basi. Yaani ukitaka kujua una Roho Mtakatifu, pima matendo yako ya kila siku, yaani siku nzima. Tafakari tu jana tangu asubuhi mpaka unafika kwenye ibada ya leo ulifanya mambo gani? Alafu baada ya hapo chukua yaliyo mema na chukua yaliyo mabaya, uangalie mzani. Kama yaliyo mabaya ni mengi kuliko yaliyo mema, ni ishara ya hauna Roho Mtakatifu. Kuna watu hawatanielewa. Lakini kama yaliyo mema ni mengi, manake una chembe chembe ya Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja kujaa kikamilifu, hautakuwa na chembe ya mabaya, bali utakuwa na chembe ya utakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu kakaa juu yako kikamilifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga picha kuanzia Jumatatu, compare mazuri mabaya, alafu angalia mzani unaangukia wapi. Pima basi, hapo ndipo na Roho Mtakatifu. Unaweza ukatabiri, ukanena kwa lugha, ukatafsiri lugha, lakini ukaishi katika dhambi, kwa sababu karama haikusaidii wewe kushinda dhambi. Aliyekusaidia ni Roho Mtakatifu. Karama ni ya muda kwa ajili ya kutumika, lakini Roho Mtakatifu ni maisha, ni asili ya utakatifu. Akikaa kikamilifu, hata usiponena kwa lugha ukaishi maisha matakatifu, tutakutana mbinguni, kwa sababu Roho Mtakatifu alikaa ndani yako. Lakini kama utanena kwa lugha sana na ukatoa unabii, lakini hauishi maisha matakatifu, ndio pale Biblia inasema ya kwamba wengi watakuja watasema, tulitoa unabii kwa jina lako ukatimia. Anasema sikuwajua ninyi. Haleluya. Sijui kuna watu wamenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, nafundisha karama za semi. Naona nazifundisha kwa pamoja kama group, lakini kuna wakati Mungu akitupa neema tutaenda kwenye karama moja baada ya nyingine, ili tuweze kuwa na upana katika kufundisha. Leo nafundisha kama grupu, lakini nitafundisha kwa neema. Bwana akinipa neema hiyo kwa wakati wake, nitafundisha moja moja mpaka mwisho, ili tuweze kuwa na ufahamu wa kutosha. Jambo jingine kwenye hizi karama, ipime karama imetoka kwa nani wakati inakaribia kuanza kutumika ndani yako. Ipime karama hiyo wakati inataka kuanza kufanya kazi, imetoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila mmoja, hata hapa ninavyoongea, kwa wale ambao hawajawahi kunena kwa lugha, wewe unapata shauku kubwa ya kunena kwa lugha. Na wewe ambaye unanena kwa lugha kwa kawaida, unatamani unene kwa lugha kwa viwango. Lakini nataka nikwambie, kabla haujaingia kwenye kunena, kwenye kutabiri, kabla haujaingia kwenye kufasiri, kabla hujaanza kutumika kwenye karama za semi, anza kupima ni roho ipi inayokuchochea wewe kufanya hivyo. Lakini pia kitu kingine, pima wakati gani roho hiyo inakusababisha wewe uweze kutabiri. Sasa naomba mnielewe vizuri. Hapa kuna Roho Mtakatifu kuleta karama kwa muda, lakini kuna Roho Mtakatifu kuweka karama kwa kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa? Pima kwamba Roho Mtakatifu kaweka karama kwa kudumu au kaweka karama kwa muda tu. Maana kama ameweka kwa kudumu, kama unatabiri, kama unanena kwa lugha, wewe utanena wakati wote, utatabiri wakati wote. Lakini kama kaweka kwa muda tu, maana kila anapokuvuvia hapo ndipo unaweza kutabiri na kunena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba niguse unabii kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimeona nimezungumza kuhusu semi sana, naomba niguse unabii. Nini maana ya unabii? Karama ya unabii ni nini? Haleluya. Karama ya unabii ni nini? Karama ya unabii ni nini? Sasa karama ya unabii ni hivi. Nisikilizeni kwa umakini, nafundisha kanisa katika kizazi ambacho kimekuwa na mikanganyiko Ya Roho. Na hapa leo tutahitimisha, utakuja kujua huyu anatabiri katika Roho Mtakatifu, huyu anatabiri katika ufahamu, huyu anatabiri katika shetani. Nitakufundisha. Haleluya. Na wewe utajipima, au ukiwa unanena, unanena katika upeo gani? Bwana asifiwe sana. Naomba tuendelee kidogo kusoma maandiko. Haleluya. Oh, haleluya. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura 14 ule mstari wake nimefika mstari wa 5. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Kwa hiyo kuhutubu ni kusimama na kusema ujumbe wa Bwana. Haleluya. Hiyo ni bora sana kuliko kunena kwa lugha binafsi, maana kunena ni kwa ajili yako. Bali mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Bwana asifiwe. Bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Naomba haka kipengele nikaweke vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Paulo anaandika 14:5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Hata mimi nataka kanisa zima tunene kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Na ni mapenzi yetu karama zote zifanye kazi, lakini bi yake, lakini zaidi sana. Kumbe kuna kitu ni cha zaidi ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpate kuhutubu, yaani mpate kulifahamu neno na neno mweze kulisema kwa watu. Ni bora mtu ambaye anaenda kuhubiri na kuambia watu neno ni bora kuliko anayetabiri ndani mchana kutwa, kwa mujibu wa andiko hili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri. Manake anenena kwa lugha, anetoa unabii, anatakiwa atafsiri hiyo lugha ili awe sawa na anayehutubu. Na kama hata tafsiri, manake sisi ambao hatuna upeo wa kutafsiri. Fikiri hapa, nianze kuzungumza kwa lugha ya kwetu. Haleluya. Wangapi wanaweza wakaelewa? Haleluya. Yaani niongee tu lugha ya kibinadamu ya kwetu. Haleluya. Wangapi wataelewa? Wangapi wataelewa au nijaribu? Haleluya. Sasa kama nitaongea na wewe hautaelewa, wewe utakuwa ni mjinga kwangu na mimi ni mjinga kwako. Maanake lazima tujue hii karama zinafanya kazi kwa namna gani, lazima tujue ili tusije tukawa wajinga, tukaonekana wajinga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6. Ila sasa ndugu, nikija kwenu kwa kunena kwa lugha nitawafaidia nini isipokuwa nasema na ninyi kwa njia ya ufunuo na kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho? Maana kuna mambo ambayo ni msingi wa kanisa. Kuna hotuba, kutoa ujumbe, kuna fundisho, kuna ufunuo. Sasa kwenye unabii kuna mambo mawili ni muhimu kujua kwamba Mungu amekuita kwenye unabii kwenye engo gani. Lazima ujue. Ukishindwa kujua unaweza ukachanganya mafaili. Mungu anapoita kwenye engo ya unabii anaita watu aina mbili. Anaita ambao ni watumishi wa unabii kwa majira yote, lakini kuna watumishi wa unabii kwa wakati wakati. Nisikilizeni vizuri kwamba ukishapewa huduma ya kinabii, ukapewa neno la unabii, ukapewa unabii, umegawanyika kwa namna mbili, kwamba unaweza kuwa ni muda wote wewe ni nabii. Maana yake unaweza kutoa unabii majira yote, lakini kuna wakati unabii unakuja kwa wakati fulani. Nisikilize. Wangapi wanajua vitabu vya manabii kwenye Biblia? Wangapi hata kimoja? Naomba tu wanaofahamu hata kimoja wanyoshe mkono namna hii. Nitakuwa ninauliza, unafahamu kitabu gani wewe cha nabii? Wewe unafahamu kitabu gani cha nabii? Aha, ninyi mmekaa karibu mnaangaliana. Mwingine anayefahamu kitabu cha nabii tofauti na Isaya? Haleluya. Basi viko vitabu vingi kuanzia Isaya, Yeremia kwenda Danieli, Ezekieli, Hosea, Habakuki kwenda kote kwa Nehemia, wote hao walitumika kama manabii. Hagai, Zekaria, wote walitumika. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie, kwenye nabii zao walikuwa wanajua aina ya kutumika. Kuna wakati unabii ulikuwa unatoka kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu kwa wakati, lakini kuna wakati unabii ulikuwa unatoka kwa ufunuo. Hivi vitabu tunavyovisoma, unabii umetoka kwa ufunuo, kwamba Mungu amemfunulia kitu nabii akaja kukisema. Lakini kuna wakati nabii anashukiwa na Roho Mtakatifu, wakati wa kuzungumza anaanza kutabiri. Kwa hiyo lazima ujue umeitwa kwenye kitu gani. Sasa anayetabiri kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu kwa wakati, huyo anatakiwa akae chini ajifunze kwa anayetabiri wakati wote ambaye ametembea kwenye huduma ya kinabii. Maana yake huyo anayetabiri anaweza kuwa na makosa, ajui kupambanua majira ya kutabiri, kwa sababu ile nguvu ya Bwana inapokuja hawezi kujizuia. Lakini nabii ambaye amekomaa anaweza akajizuia katika roho. Nitakuonyesha maandiko, huenda usiniamini, lakini nitasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 mstari wake wa 18, 14, 18. Namshukuru Mungu ya kwamba au ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Huyu ni Paulo, hakuwa anajisifu, ila anaeleza hali halisi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akipambanua roho kwenye karama ya kunena, alikuwa anaona bado kuna viwango, kuna neema Mungu amempa. Bwana asifiwe. Na wengi alikuwa anawaombea wao wapokee Roho Mtakatifu. Na hata ukiangalia Matendo ya Mitume 19 utaona mstari wa 6 kwamba alipoomba akaweka mikono juu yao walipokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa ananena kuliko wengine, lakini nisikilize, lazima ujue majira na nyakati ya kufanya huduma. Anasema namshukuru Mungu kwa kuwa ananena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Biblia inasema hivi, namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kuliko watu wote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu. Nisikilizeni, huyu ni Paulo aliyekuwa amejaa Roho Mtakatifu mpaka ngozi ya mwili wake ukiguswa unapona. Anasema hivi, mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi wote, lakini katika kanisa nanena maneno matano tu kwa akili. Nisikilize sasa, hapa kuna elimu lazima nikukumbushe kidogo. Haleluya. Kwamba alikuwa ananenaje kwa akili alafu ananena kwa Roho Mtakatifu. Manake akili yake ilikuwa imevuviwa na Roho Mtakatifu, anaweza kunena kwa lugha wakati wowote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nanena kwa lugha kwa akili yangu. Manake akiwa ananena, si kwamba akili ameziweka kushoto, kaziweka pembeni.